Ndio. Nimesikia mnatoa mikopo kwa watumishi wa umma, nikiomba leo leo mnatuma.
Ndugu zangu, lengo la zoezi hili la sensa ni kufahamu idadi ya watu katika nchi, pale walipo, jinsia yao, rika lao, elimu yao, hali zao, ajira zao na shughuli mbalimbali wanazozifanya, na pia ubora wa makazi wanayoishi, mahali alipo na hali yake.
Msanii Shetta bana ameibua gumzo kidogo mtandaoni, na hii ni baada ya video ikimuonesha mtoto wake Kyla akiwa amevalia kama President Mama Samia Suluhu Hassan, akionekana na magari ya ulinzi mzito, lakini pia kuonekanika akienda kuzungumza na kuongea mazito kuhusiana na mambo mbalimbali hasa kwenye mambo ya sensa. Sasa Kyla ambaye kwenye video hii ameact as a president Mama Samia, kuanzia uvaaji, kuzungumza, ulinzi pamoja na mambo mengine mbalimbali, yakamfanya Shetta akaweza kushare video hii na kuandika kwamba Mheshimiwa Rais Kyla Samia Suluhu leo amehutubia wananchi wa Tanzania, tumsikilize sensa. Lakini pamoja na hayo yote, baadhi ya watu mbalimbali wakachukua video hiyo na kuirepost, huku wengine wakifurahishwa na kile ambacho wamekiona, wakiwemo wasanii na watu wengine mbalimbali. Wolper yeye alifurahishwa na hili na kuweza kucomment kwenye hiyo post, lakini pia Young Dar es Salaam yeye akaweza kupongeza na kuposti, huku mwandaaji ambaye ni Lamata naye alipongeza, huku Sudi Brown naye akipongeza pamoja na watu wengine mbalimbali. Ikabidi nimvutie waya.
Kyla leo amechukua headline kwa sababu tumefanya tangazo au kitu ambacho ni short clip video ambayo ni awareness kuhusiana na kuwahamasisha watu wajitokeze au wawe aware kwenye swala zima la sensa kuhesabiwa. And I'm happy kwa sababu the idea ilikuwa kwanza imeanzia kwa Kyla kutaka kuwa rais wa nchi. Anasema, "Daddy, one day I want to be a president." And I was like, okay, why not? You can be a president. Unaweza kuwa rais. Kwa hiyo though sio rahisi sana kama unavyoona, lakini inawezekana ukijitahidi. Kwa hiyo soma sana, soma kwa bidii, lakini lazima ujue kazi za rais. Na kwa nini umetaka kuwa rais? Nilimuuliza hivyo, akaniambia napenda anachokifanya Mama Samia. Niseme tu mimi kama mzazi namuona Kyla kwenye ukubwa zaidi, kwa sababu ni kitu ambacho vyote hivyo amefanya ndani ya wiki moja na amefanya perfect na zaidi ya kile ambacho mimi nitegemea. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaelewa, ukimwelekeza jambo, lakini kwenye ufanyaji anafanya kwa asilimia za juu zaidi. Kwa hiyo niseme tu kwamba namuona mbali na mimi nitamsimamia kwa ndoto zake, lakini pia naamini kwa kile alichokifanya, wadau mbalimbali, viongozi mbalimbali wataliona hili na watampa nguvu kwa ajili ya kuendelea kufanya hivyo, hata kukaa nao, kwa sababu ndoto ya Kyla ni siku moja kukutana na Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan, kukaa naye, kuzungumza naye, kupiga naye picha. Anatamani siku moja kukutana naye. Kwa hiyo nafikiri hii itakuwa ni njia sahihi pia Mheshimiwa Rais akiliona hili atatimiza pia ndoto ya mtoto wetu huyu, siku moja kukaa naye na kuzungumza naye mawili matatu. Kwa hiyo niseme tu kwamba namuona mbali zaidi, namuona mbali. La mwisho la kumalizia ni kwamba kwa Watanzania wenzangu, hichi alichokifanya Kyla, nia na mazumuni kwanza ujumbe ufike. Tunaenda kuhesabiwa very soon, tarehe 23 Agosti tunaenda kuhesabiwa kwenye zoezi la sensa. Watanzania wapate elimu ambayo Kyla ameitoa, lakini tuwe tayari kwenda kuhesabiwa na tujitokeze kwa wingi kwenda kuhesabiwa. Sensa ni jambo muhimu ambalo litaisaidia serikali katika mambo mbalimbali ya kimaendeleo kama ugawaji wa rasilimali. Takwimu tukizipata sahihi tutajua sehemu gani tupeleke nini, sehemu gani kinatakiwa nini, hichi kifanyike wapi na hapa, kutokana na idadi ya watu na eneo husika. Kwa hiyo mimi niseme sensa ni Ni muhimu sana katika jamii. Kwa hiyo kupitia hivyo niombe Watanzania wenzangu, mimi niko tayari kuhesabiwa. Kaila mwenyewe amefanya tangazo, lakini niko tayari kuhesabiwa, na watu wote tuwe tayari, na tarehe 23 tukahesabiwe ili tuweze kuisaidia serikali katika mipango mbalimbali, lakini katika pia ugawaji wa rasilimali, na ili tuweze kuleta maendeleo katika nchi yetu.
Ndugu zangu, lengo la zoezi hili la sensa ni kufahamu idadi ya watu katika nchi, pale walipo, jinsia yao, rika lao, elimu yao, hali zao, ajira zao na shughuli mbalimbali wanazozifanya, na pia ubora wa makazi wanayoishi, mahali alipo na hali yake. Taarifa hizi kwanza zitatusaidia kufahamu wastani wa ongezeko la idadi ya watu katika nchi. Sensa pia itasaidia serikali kufanya maamuzi ya ugawaji wa rasilimali za taifa na kupeleka huduma mbalimbali kwa wananchi ikiwemo afya, elimu, maji, umeme, ujenzi wa miundombinu kulingana na idadi ya watu na mahitaji.